Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mnavyoelewa, ratiba yetu ya uchaguzi wa Yanga ni tarehe 13 Januari. Sasa leo tulikuwa kwenye vikao vya mwisho kuangalia kama mambo yote yamekaa sawa na nini. Wakati tuko kwenye kikao tukapata taarifa kwamba kuna baadhi ya wanachama wa Yanga wamefungua kesi za kusimamisha uchaguzi hapa Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Morogoro na sehemu nyinginezo. Sasa sisi kama kamati hatutaki kugongana na muhimili wa mahakama, na kwa sababu tumesikia kuna sehemu zingine wameshapata injunction, nyingine bado mashauri yanasikilizwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa sababu hatutaki kugongana na muhimili, tumeamua kusitisha, kusimamisha, kusimamisha uchaguzi. Uchaguzi haujafutwa, tumeusimamisha usifanyike siku ya Jumapili mpaka tupate hizo court orders zote na yaliyojiri mahakamani. Then Jumatatu tutawaita hapa tuwape msimamo sasa wa uchaguzi ukoje.
Tupigie babu. Nipe
Lakini for the time being, kamati ya uchaguzi imesitisha uchaguzi kwa muda. Kwa hiyo hata wale wagombea walikuwa wanaendelea na kampeni wasimame. Na leo jioni tulikuwa tuna usiku saa tatu tulikuwa tuna mdahalo pale Azam TV, nao utasimama mpaka tu deliberate haya mambo. Nawashukuru sana, asante.
Ilikaa vizuri au tuiboreshe zaidi?
Kuna mwenye swali?
Statement hainaga maswali.
Ilikaa vizuri.
Statement hainaga maswali. Tunataka tutauliza nini hapa wakati tayari uchaguzi tunasubiri mahakama ifanye mambo yake.
Asante.
Wewe umeambiwa usitoe mic, ujibu.
Ah, oh. Hapa.
Kuu ya wanawake ya Serengeti Premium Lite, mchezo utakaokutanisha Young Africans ama Yanga Princess wakiwa wanacheza dhidi ya watani wao Simba Sports Club. Kama ambavyo tunafahamu kwamba hii ni mechi ya kihistoria, mechi ya kwanza kuchezwa kwa timu hizi za Simba na Yanga, lakini zikikutanishwa kwa upande wa timu za wanawake. Kwa hiyo tunaamini kwamba itakuwa ni mechi yenye mvuto wa aina yake, mechi yenye ushindani, mchezo ambao utachezwa uwanja wa Karume saa 10 za jioni kwa kiingilio cha shilingi 2000. Usalama ni mzuri ambao utakuhakikishia kila mmoja namna ya kuingia na kutoka vizuri na kutazama mchezo huo pasipo bughudha yoyote. Tunaamini kwamba mashabiki ni sehemu kubwa sana ya kuweza kuhamasisha kwa upande wa mechi zetu. Kwa hivyo kujitokeza kwao kwa wingi itaendelea kuhamasisha zaidi kwa upande wa soka la wanawake. Kwa hivyo tunawaomba mashabiki wajitokeze kuweza kushuhudia mchezo huo wa kihistoria kabisa utakaochezwa kwenye uwanja wa Karume.
Asante.